Naweza kusema kwamba imekuwa ni miaka mingi tumeshiriki hatua za robo fainali nyingi na tumeweza kupata matokeo ambayo yanakuwa ni comeback nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya pale kwa Mkapa, lakini kuelekea katika mchezo huu tuko nyuma ya goli mbili naweza kusema, lakini hizi dakika 90 tunazoenda kucheza ni dakika 90 mpya. Kikubwa sisi kama wachezaji na hali yetu sisi kama wachezaji iko katika kustiki na plani ya mwalimu ambayo tumeifanyia kazi katika wiki hii nzima kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakihitaji tunaweza kukipata ndani ya dakika 45 mpaka dakika 90 ili kuweza kufanya kile ambacho tunachokihitaji sisi kama wachezaji.
For almost 7 years, you have been, I mean, you have a chance to participate in this competition, and normally you finish at quarter final. So, and normally most of your win is coming from the comeback when you play at your home. So, what is your, I mean, what you can say for this final? And that was the question. And the answer from the player is true that we have been playing for many years, I mean, in this competition. And here we are at final, while normally we stopped at, I mean, quarter final. But this time we are in final and we are well prepared for this. Although we are not playing at Benjamin Mkapa, but we will make it.
Okay, let me take one final question for the player.
Okay, asante. Kapombe, historia ni mwalimu mzuri. Mnacheza fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1993, pengine ukuwepo, lakini umeyasikia mengi na hali ilivyokuwa, watu walisikitika sana. Hili leo mnacheza fainali baada ya miaka hiyo 32 kasoro. Katika kambi na mnavyoambiwa na viongozi na kaka zenu wengine waliokuwa wachezaji, ili linawapa msukumo kiasi gani kuelekea katika mechi ya marudiano ambayo mna nafasi pengine ya kubadilisha kile kilichotokea mwaka 93 dhidi ya Stella Abidjan Dar es Salaam?
Najua wakati fainali hiyo inachezwa sisi wengine tulikuwa hatupo na pengine tulikuwa wengine hatujazaliwa na wachezaji wengi walikuwa hawajazaliwa, lakini historia ipo na tunaisikia kila siku kwamba Simba iliwahi kucheza fainali ya mashindano haya na katika mchezo ule waliweza kupoteza wakiwa nyumbani. Hiyo historia ipo na kila siku tunaendelea kukumbushwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na sasa hivi tupo katika hatua hii, kikubwa nachoweza kusema kwamba tupo hapa kucheza huu mchezo na tupo hapa kucheza kwa ajili ya hisia za Watanzania kwa ujumla na wanachama wote wa Simba, kuhakikisha kile ambacho wana Simba na Watanzania wote kiu yao, ili sisi tuweze kuhakikisha kiu yao na mahitaji yao katika mchezo huu.
Historically, Simba has played final. I mean, this level almost 32 years ago. And luckily, maybe at that time you are not around, but history said that. So you are here now playing in the final. So what is your feeling? I mean, for as a team for this final? So that was the question, and the answer from the player is it's true that maybe some of us, we were not around maybe at that time, but the history there that Simba had played and unfortunately lost the game in our homeland. But here we are in the final, and we know all the expectation of Simba's fan and all Tanzanian. So we are here to fulfill their dreams.
Okay, let me take one final question, only one for the coach. The other gentleman is standing, please. For the coach, one final question.
Thank you. My name is Faustin from The Guardian, but my question is going to Kapombe. I'm sorry. Kapombe, Mambo mengi yalizungumzwa wakati mnaelekea kwenye mchezo wenu wa kwanza wa fainali dhidi ya Berkane, hususan kwenye mabadiliko ya uwanja. Mengi yalizungumzwa nje, lakini nataka kufahamu nyinyi kama wachezaji, hiki kiliwaondoa mchezoni kuelekea kwenye mchezo huu baada ya kuhamishwa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kuja hapa?
Naweza kusema kwamba sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, hakuna asiyependa mchezo huu kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mtu alikuwa anapenda na ana wish kwamba mchezo huu ungechezwa katika uwanja ule, lakini maamuzi yalotoka kwetu sisi hatuwezi kupingana nayo. Lakini naweza kusema kwamba tangu tumefika hapa sisi tumeenjoy maandalizi ya hapa ambayo tumeyafanya, na naweza kusema kwamba tunaenda kuenjoy finali kwa sababu tupo hapa na tunajua tuko hapa Zanzibar, tuna support kubwa ya Watanzania na wanachama wengi wa Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tupo hapa na tuna feel kama tuko nyumbani, hakuna yani tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika Benjamin Mkapa tunakileta hapa, wala hilo halina shaka lolote.
A lot have been said outside for this final, especially after changing the pitch from Benjamin Mkapa to here, to Zanzibar. So what is in you as players for this? And that was the question. So the player replied that normally everybody, especially Simba fans and all Tanzanians, could be more happy if this final could be played at Benjamin Mkapa. But we do respect the decision has been made. So we are here, and since we have been arrived here, we enjoy everything, and we have well prepared for the final.
For the coach. Coach, final.
Coach, the defeat of 2-0 at Berkane, still you look very confident striving to final tomorrow. What makes you believe?
Wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.